Mzee, tusipofanya maombi tukaongeza jitihada kumwomba Mungu, kila siku tutatoka kapa hapa. Kila siku tunakosa samaki wazee. Tutafika kweli mzee? Au tuende kwa mganga nini?
Hapana Salah, hatuwezi kabisa kufanya hivyo. Sisi tunamtegemea Mungu na yeye pekee ndiye atakayetusaidia katika hili. Huko unapotoka.
Mbona unashangaa?
Wewe mzee, wewe unataka kujirusha? Unataka kujirusha?
Sawa. Hujamuona nguvu hapa?
Huyu vipi huyu? Huyo nguvu kwake. Huyo nguvu amepata yao. Huyo nguvu yupo wapi? Cholo. Hizi ngapi?
Mbili bwana hizo.
Wewe unamuelewa wewe? Wewe mzee, nisikilize. Wewe stress zitakuua. Punguza stress.
Kwa nini umekalia mtumbwi si wako?
Huu mtumbwi ni wa kwangu. Huu mtumbwi ni wa kwangu, achana na mimi wewe. Achana na mimi.
Si wa kwako. Angalia alama na jina la mmiliki wake.
Ala. Hapo sipali papa ameandikwa Razack Shamte hapo.
Mali ya mtu haing'ang'aniwi. Si vyema kung'ang'ania kisicho chako. Rudisha kwa mwenyewe.
Oya. Cholo. Oya Cholo. Oya, vipi wewe? Eh? Cholo. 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 Hebu leta hiyo, leta hiyo. Cholo. Hebu shika hiyo. Sikia, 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 sikia. Washa tumpeleke hospitali. Washa chapu, washa, washa, washa. Cholo. Cholo.
Unajua kuna kitu sielewi. Kwani wote namnyoshea kidole Mary? Anatia huruma ujue.
Ni kwamba watu wanamlaumu kwa kile ambacho kimetokea juu yangu kwa sababu tulikuwa tunagombana.
Kwani alikugusa?
Hapana. Ni mimi mwenyewe ndo nimesababisha yote yale.
Unamaanisha?
Alipokuwa akinikera nilipandisha hasira. Ghafla nikashangaa hasira zinanidhuru mimi mwenyewe, nikaanza kutoa damu puani na kupoteza fahamu. Sabina, mbona kama nimekusikia umesema umesikia hali kama ya kwangu?
Wewe nenda.
Halo.
Halo Zahra. Yaani kila nachotaka kukivaa sikielewi. Naomba unishauri nivaeje?
Unaweza ukanipigia video call nikaona?
Sawa.
Halo.
Ehe, angalia kuna hii hapa.
Hapana, mbaya.
Tazama hii nyingine.
Mbaya pia.
Ah, je, na hii?
Ah, fupi sana. Huoni?
Na hii je?
Hapana.
Angalia na hii vizuri. Tazama hii.
Wow, perfect. Hiyo ni nzuri, utapendeza sana.
Kweli eh?
Kama nakuona.
Asante.
Ni nani huyu nyuma yako?
Yupi?
Geuka nyuma yako.
Acha kunitisha bwana. Naona kitu.
Mbona umekaa huko ndani hamjafunga hata milango? Milango kule mmeacha wazi.
Tageti yetu imepotea.
Yaani njia hii muda mwingine unaenda sehemu unahangaika, ukifika ndo hapo tunaenda kule. Za saa hizi.
Dada taratibu. Umetumwa na watesi uje kuinua vita. Sasa njoo taratibu kabisa leo. Kama umekuja na Subiani utakutana na mimi Makata, nitakutibu bila nyungu. Peke yangu bila msaada mtu yoyote. Mwenda azimu wewe.
Asante.
Ah, kilichokuleta mwalimu.
Baba, nimekuja kutafuta kazi.
Umekuja kutafuta kazi. Uko ulikotoka ungebeba chandarua lako, sasa hivi ungekuwa unatupia makopo mpaka umefika hapa tayari una makopo ya kutosha, unaenda kuuza unapata hela.
Mimi nimekuja hapa natafuta kazi baba. Nimezunguka huko nilikozunguka tangu nimetoka huko. Hivi nimejiambia nakuja hapa nakuja kutafuta kazi. Napenda haya mambo yenu mnayofanya. Kuchamba chamba watu mara kujitikisa tikisa. Ndio nimekuja.
Una CV yoyote kwa mtaani kwenu hapo inaweza ikaturidhisha hapa?
Ai. Mimi nilijua sijui unauliza nini, kumbe unauliza CV. Mimi nina baba hapa unaponiona serikali inanitafuta, polisi ndio usiseme. Kwa nyumbani kwangu silali, mume wangu pia ananisaka.
Una arabi wewe?
Aya. Pale nje kwa yule mlemweka mkosa nyama, kachukua mfuko wangu, ningekuonyesha na miarabi kama yote natafutwa hivi ninavyokuambia.
Ushawahi kupigana huko nje kwenu?
Sio kupigana, kupasuana na kubanduana. Kupigana si mchezo wa watoto huo.
Haya, unaweza ukamchamba huyo?
Sio kumchamba kummaliza, anajiweza. Mimi sitaki mtu kufa pressure wala sukari hapa.
Amsha popo.
Anisikilize mwenzangu.
Nikusikize nini na uso wako ulivyokuwa mzito kama unalala ukoo.
Kwenda huko, umekuja hapa yuko ofisini. Ofisini unaona wenzako walivyovaa, japo mishati haijanyooshwa, mitumbo kama mipipa ya nini sijui. Lakini wenzako wamevaa anaeleweka, unajiona ulivyo.
Wacha inapoza kwa kinyume za koma.
Kwenda huko, misikio imekusimama utasema tena zuku.
Una nini wewe uso umekuboka kama kijungu cha ngisi eh?
Kwenda. Ndio nishakumaliza na ndio nishakwambia. Yaani umekaa mwanaume unajitafuta, shuti unatafutwa, yaani unatafutwa ueleweki ulipo hapo.
Umenimaliza umenianza.
Angalia minywele ilivyokusimama utasema mpunga wa kisele. Macho ndwe utasema balbu za kufanya kamera ndani. Una shida wewe, una shida mpaka kwenye nguo unatafutwa hapo ulipo, maisha yako magumu.
Awe. Awe umeachika wewe unatafuta bwana.
Ni hapa nilipo sina bwana na sina mpango wa ndoa. Nishachika ndoa 66. Ya 67 hapo unavyoniona serikali ndio imenizuia. Ingekuwa nishaolewa mpaka dakika hii. Na nina nyota mimi mtoto wa watu. Na nyota balaa.
Una nyota na baraka kuzula kama wa visu.
Na wewe pumzika kuinama. Nafanya shughuli yangu na ninapofanya shughuli yangu inyamaze. Yaani utulie.
Tulia dada, tulia na nywele zako kastiliwazi.
Pumzika kuinama kwanza nifanye shughuli zangu.
Usinitafute. Wanja wenyewe wamekopa wanaonekana.
Pumzika kuinama. Hala.
Nashangaa kuimba kupokezana mama, unatatarika kama bisi kwenye chungu.
Shukrani kwa makeup artist wangu.
Taratibu.
Shukrani.
Asante, unaweza ukaenda.
Kazi nimepata baba.
Wiki ijayo utapata majibu yako.
Sema bosi, mwangalie anapua kata rumbeta.
Hivyo umemwelewa? Yule anaonekana kama vile yage yage, akili yake kama vile anavuta mkanguleni.
Sawa, tuachane na hayo. Ndo kaja kuomba kazi na kashaamsha popo na interview ndio ile ashafanya. Naanza na maoni yako, vipi anatufaa?
Ishu sio kuvaa. Tuna mipango yetu kama unajua.
Ndio.
Ataingilia kati.
Kwa hiyo unasemaje? Exit hiki.
Ndio tatizo lipo hapo.
Kwa hiyo unataka kuniambiaje? Handsome boy.
Ese, yani yule kanichefua. Yaani kanitoa uwensa wangu wote na zile nywele zake kastiliwazi zilivyosimama vile. Na ile sura nzito kama kabebeshwa matofali usoni. Ah. Yaani amenigusa moyo. Naona kama tungempa interview nyingine.
Haja kumechisha bado.
Yaani interview nyingine ingehusika.
Tatizo kitatarange sana kama kasuku. Alafu wenzake kuimba kupokezana, yeye anaenda. Ah, mama. Mimi nakuachia wewe majibu bosi.
Mama mkubwa mimi. Inapendeza. Sasa majibu yangu sitotoa leo. Majibu yangu nitatoa wiki ijayo. Kwa kuwa sisi tunahitaji kazi yetu, hatuhitaji mwana wa ndani. Kikao nimekifunga.
Sawa. Asante Taita. Taita kaamua hivyo.
Anaendeleaje?
Anaendelea vizuri sasa hivi.
Kwani tatizo lake nini hasa?
Tulikuwa baharini tunavua, akapatwa na mshtuko. Ghafla ndo akapungukiwa na nguvu.
Huyu mwanga amefuata nini hapa? Nakuuliza amefuata nini hapa?
Unajua, sijui una shida gani we mwanamke. Shida yako nini?
Kwa hiyo hujapata taarifa ya kifo chake kwa kile ulichokifanya, si ndio? Sasa umeamua kuja kuthibitisha kama amekufa au hajafa. Unashangaa nini? Hujui ulichokifanya? Kwa umejitoa ufahamu kabisa. Hebu toka nje. Naomba utoke nje. Toka.
Subiri wifi. Tutaenda taratibu.
Toka. Katafute wengine huko. Ukawawangie.